Na sisi pale Mount Kenya East tunasema sisi sio Wakikuyu, hatutatumiwa tena kuongeza namba ya Wakikuyu tukienda uchaguzi. Okay, kwa majina naitwa Milton Kiremi na nimetoka kule Mount Kenya East. Mount Kenya East ni Meru, Embu na Tharaka Nithi. Na sisi pale Mount Kenya East tunasema sisi sio Wakikuyu kwa sababu tuko na sababu mingi. Sisi tumeunga Wakikuyu mkono kwa miaka 40, 34 years tumekuwa tukisaidia marais wa Kikuyu. Tulianza na Jomo Kenyatta, tukasaidia Mwai Kibaki, tukasaidia Uhuru Kenyatta, tukasaidia Rigathi Gachagua. Saa hii sisi tumefikiwa deputy president ametoka kwetu, anaitwa Professor Kithure Kindiki. Hawa watu wa Mount Kenya West wamekuwa wanjanja. Saa hii wanasema one term, wanasema mlima ilisalitiwa, walisema kiti ya nyumbani ilinyang'anyanwa ikapatianwa kwa watu sio wa nyumbani. Na maana sisi tumesema sisi sio Wakikuyu kwa sababu wakati tulikuwa wanatuhitaji sisi tulionekana, lakini wakati tunawahitaji wao hawataki, wanajifanya wanjeuri, wanajifanya watu werevu, wanajifanya wanjanja. Na kwa sababu hii unjanja, na sisi tumeamua kujitoa kwa sababu hatutatumiwa tena kuboost numbers ya watu, hatutatumiwa tena kuongeza namba ya Wakikuyu tukienda uchaguzi. Wanatuitanga watu wa mlima wakati ya kupiga kura, wanatuitanga watu wa mlima, watu wa Gema wakati ya siasa, lakini ikifika wakati wa maendeleo sisi tunawachwa nyuma. Angalia mambo ya zile barabara zinaitwa Mau Mau Roads, 540 kilometers zilianza Kiambu zikaenda kuishia kule Nyandarua, 540 kilometers, na hazikufika Embu, hazikufika Meru na hazikufika Tharaka Nithi, na sisi ni mlima. Sasa tunaangalia tunaona hii kuitwa mlima, tunaitwa mlima wakati ya kura, tunaitwa mlima wakati ya siasa, tunaitwa mlima wakati wanataka tuongeze namba yao ili waambiwe wako na kura mingi, lakini ikifika wakati ya maendeleo hakuna mlima hapo. So sisi tunasema wa Meru, wa Embu na wa Tharaka, sisi sio Wakikuyu. Angalia mambo ile Dual Carriage. Dual Carriage imeanza pahali kunaitwa Kenol. Kenol ni Murang'a County. Ikaenda Sagana, Sagana ni Kirinyaga. Ikaishia Marua, Marua ni Nyeri County. Hiyo Dual Carriage 84 kilometers imetumia 30 billion. Haikufika Meru, haikufika Embu na haikufika Tharaka Nithi. Hiyo ndio madharau sisi tumeona, tukasema tutajitenga. Kwa sababu kwa nini wakati ya kuomba kura sisi ni watu wa mlima, lakini wakati ya kujenga Dual Carriage inaenda kuishia Nyeri, asifu sisi hatukuwa tumepiga kura kwa kikapu moja. Hii mambo ya barabara za Mau Mau, kuna swali moja nataka kuuliza. Kwa nini mfikirie wa Meru hawakupigania uhuru? Wa Tharaka hawakupigania uhuru? Watu wa Embu hawakupigania uhuru? Ili mkijenga barabara za Mau Mau zinaenda kuishia Nyeri, asifu sisi hatukupigania uhuru wa nchi yetu. Mimi nataka kuambia watu wa Meru, wa Embu na wa Tharaka, pia sisi tulipigania uhuru wa nchi yetu. Wa Meru, wa Embu na wa Tharaka, pia sisi tulipigania uhuru. Akina General Mwariama, akina General Baimungi, akina Field Marshal, akina Kubukubu, akina Sionabea Mare Mwariama, watu wengi walipigania uhuru wa nchi yetu wa kutoka kule Mount Kenya East. Sasa hatutaki kudharauliwa tena. Sisi tuko nyuma ya Profesa Kithure Kindiki kwa sababu tumeishi kuunga mkono wa Kikuyu. Tunaomba pia wao watuunge mkono bwana. Tumeishi nyuma yenu for 40 years, mkituambia enda hivi tunaenda, mkituambia barabara hii tunaenda. Tulisimama na Jomo Kenyatta miaka 14, tukasimama na Kibaki miaka 10, tukasimama na Uhuru Kenyatta miaka 10, tukasimama na Rigathi Gachagua miaka 2. Hata wakati Rigathi Gachagua Kindiki alichezwa pale 2022 ikapatiwa Rigathi Gachagua, sisi tulinyenyekea tukaendelea kufuata hii Wakikuyu. Lakini sisi mtoto wetu wakipata wa pale Meru, Embu na Tharaka Nithi, eti wao wanasema mlima imesalitiwa, eti wanasema sasa wache watoke kwa serikali kwa sababu kiti ya nyumbani imechukuliwa.
Sisi tunawaambia tuko ndani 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 ya serikali ya William Ruto. Sisi tuko hapo. Nyinyi mkitaka kukaa opposition wa Kikuyu, kaeni miaka yenu yote. Mkitaka kukaa opposition, kaeni opposition miaka yenu yote. After all, nyinyi mnakuanga na kura milioni 3. Kenya iko na 24 million registered voters. 2027 itakuwa 3 million versus 24 million registered voters bwana. Hii Kenya sio ya jamii moja. Hii Kenya sio ya mtu mmoja. Hii Kenya sio ya kabila moja. Hii Kenya ni yetu sote, na ni lazima tuheshimiane, na ni lazima tuheshimiane, tuheshimiane.
Thank you so very much. My name is Patrick Bwere, kijana mmoja mjanja kutoka Western. Sasa mi nataka niseme hivi, Bwana Rais William Ruto, juzi we mwenyewe umeona hawa watu wa hapa wenye wanajiita hao ndio ma decision maker wa kutoka mlima. Hawa watu wanakucheza, hawa kina Dennis Itumbi, hawa kina Moses Kuria, hawa watu wanakupiga maprank. Fanya hivi, sisi tunataka tukuambie hivi, kama kuna hii nchi kabila inakuanga royalty kuingi na usaliti ni Waluhya, sababu Waluhya sisi tukiamua tunakusupport tunakuanga 100% tunakusupport. So tunataka tukuambie hivi, juzi nimesikia unasema Waluhya badala wachukue kura wanacheza isikuti. Sisi tunacheza isikuti sababu wale viongozi wenye wameweka pale mbele ni viongozi wenye wanatafuta masilahi yao, si viongozi wa kuwakilisha jamii ya Mulembe. So nataka nikwambie hivi, if unataka kuona kura za Waluhya zote zinakuja kwa kikapu yako, wewe make sure deputy wako 2027 unachukua Mluhya akuwe deputy, na sisi tutamobilize Waluhya wenzetu kule mashinani, tuwaambie tumeona hii serikali, tumeona President William Ruto ako na nia njema kwa jamii ya Mulembe. Sasa tuchukue kura tumuunge mkono, lakini hawa wazee wenye uko nao hawa hao bado jamii ya Mulembe kura zitagawanyika. Nataka nikuambie hivi, hawa watu wa mlima nyani ni wale wale, msitu ndiye imebadilishwa. Kwa hivyo sasa hawa wakina Moses Kuria wanakuja tu wanakupiga kipindi, wanafanya kwako kuwa hoteli. Wakati tutakaribia kwa uchaguzi hapa, utaona hawa watu wote wataenda. Sasa mi nataka nikupe advice kama mlipaji ushuru, mkaaji wa Kenya, nataka nikuambie hivi, wewe chukua deputy wako akuwe Mluhya kutoka Western. Hapo sisi tutakuunga mkono 100% without kuangalia nyuma. Na after wewe ukitoka, lazima tufanye MOU, tufanye agreement ya kuonyesha ya kwamba wewe ukitoka, sisi pia jamii ya Mulembe tunakuwa kwa kiti tunaongoza hii Kenya. Na Waluhya wenzangu, message yangu nataka niwaambie hivi. Waluhya wenzangu, hii Kenya, wachana na hii propaganda yenye wanasemanga ya census ati watu wa mlima ndio wanaongoza. Sisi Waluhya ndio tuko na population kubwa hapa Kenya. Kwa hivyo Waluhya wenzangu, hizi kura za kupiga mgawanyiko tuache, tujipange, tujenge jamii yetu ya Mulembe. Pia sisi tuchukue hii uongozi, sababu hii uongozi tukikuwa pale mbele tutapata maendeleo ya kutosha. Sasa hii Mheshimiwa Rais, naona Western maendeleo yenyewe kwa maendeleo nayo nampea kongole, sababu maendeleo yanatembea Western, barabara ziko. Kwa mara ya kwanza SGR inateremka Western. Kwa mara ya kwanza hii barabara tulikuwa tunakaa hapa Christmas ikifika tunakaa kwa njia 6 hours, 7 hours. Saa hii sasa utakuwa unapiga simu unasema shika hiyo kuku, weka maji ya ugali, mimi niko kwa SGR nakuja. In the next 4 hours umefika, umekula lunch, unarudi unakula supper Nairobi. Kwa hivyo Waluhya wenzangu, tuache kuyumbayumba, tujipange ili kura yetu ya Mulembe tuweke kwa kikapu moja. Na Mheshimiwa Rais William Ruto, message yangu ya mwisho, chukua deputy kutoka jamii ya Mulembe na sisi tutakusupport 100%. Kwa hayo machache, asanteni sana.